Na hili jambo tuhakikisha kwamba hii chai, wenzetu Kenya ni wauzaji wakubwa wa chai, lakini Tanzania tuna eneo kubwa la kilimo. Eneo la kilimo tunalo kubwa, uzalishaji ni mdogo. Lakini hata uzalishaji tulionao, wenzetu ukienda Kenya na Rwanda wapi, wanasafirisha chai nyingi kwenda nje ya nchi, lakini pia wana bei nzuri ya chai. Lakini sisi Tanzania bado tunalima chai lakini kwa njia ya hasara. Maana yake ni kwamba uzalishaji mdogo, lakini pia hata bei yake ni ndogo. Sasa mpango huu unakwenda kutuinua na kuwa katika hali nzuri na hata mabadiliko kwenye swala zima la chai kwenye mkoa wetu wa Mbeya, Njombe na Iringa. Wa Mbeya, Njombe na Iringa. Sasa nitoe rai kwa wasaidizi wetu, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ndugu zetu wakurugenzi wa halmashauri, watendaji pamoja na maafisa mbalimbali, tutoe ushirikiano kwa wenzetu hao ambao tutakao kuwa tutashirikiana nao kwenye kuhakikisha kwamba tunaacha alama kwenye zao hili la chai.
Wanasoma kwenye data za kwenye soko la dunia uuzaji wa chai. Chai ya Kenya inanunuliwa bei ya juu kuliko chai ya Tanzania. Chai ya Rwanda bei yake iko juu kuliko chai ya Tanzania na hata chai ya Burundi. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza tatizo ni nini? Kwa hiyo baada ya kutafakari hayo nikasema, nikauliza na hao wadau, je, tutafikia hivyo viwango vya wenzetu? Chai yetu ubora wake utafika huko? Na wameniambia mojawapo ya suluhisho la kupata hizo bei nzuri ya chai kwa wakulima wetu ni kuondokana na chai ya zamani ambapo watu wanapanda mbegu, saa hizi wanafanya cloning. Na hii teknolojia wameileta Rungwe, na IDH wamefanya kazi kubwa sana katika programu hii, hasa kitalu cha miche ya chai. Mimi nawashukuru sana. Tukiendelea vizuri tunaweza tukafika tukapata chai nzuri. Na lingine ni amelisema Mheshimiwa Mkuu, kila nakopita ziara kule kwa maeneo wanayolima chai, wanauliza bei ya chai haijawahi kuongezeka kwa muda mrefu. Sasa kwa nini tuendelee kulima? Wanasema chai yani ni hela ya kwenda kutibu tu, lakini sio hela ya kukutoa kwenye umaskini, kwa sababu ipo tu kila siku utapata, lakini bei haijaongezeka kwa muda mrefu zaidi ya miaka 3.
Kama tunavyojua zaidi, zao la chai linaonekana kama zao la wazee. Kwa hiyo tumeona ni wajibu wetu kuhamasisha ushiriki wa vijana katika mnyororo mzima wa chai, ushiriki wa vijana, lakini pia ushiriki wa wanawake waweze kujihusisha zaidi kwenye masuala mazima ya uzalishaji wa chai.
Mradi huu unalenga kuwasaidia wakulima kuongeza tija kwenye kilimo chao cha chai. Tija maana yake iongezeke uzalishaji, lakini kipato. Kwa hiyo ndio lengo hasa ambalo lilifanya tuweze kuitisha kikao hiki hapa Mbeya, na kwa kiasi kikubwa washiriki ambao tuliwategemea wameweza kushiriki na wamefanikiwa. Chai inalimwa kwenye miinuko mikali kwenye mikoa yetu yote tukiangalia ambayo inalima chai, na barabara mara nyingi hasa wakati wa masika huwa hazipitiki. Kwa hiyo kwa takwimu zile ambazo tumeweza kuzitaja ni zile ambazo takwimu, mfano kwa mkoa wa Njombe wasafirishaji walipoteza tani 91 au kilo 91,000. Kwa hiyo manake zile ni ambazo wanakuwa wameshanunua halafu wameshindwa kuzifikisha kiwandani kwa ajili ya kusindika. Sasa ziko ule upotevu pia ambao haujapimwa, kwa maana kwamba wakulima wamechuma majani ila hawajaweza kuuza kwa sababu mnunuzi ameshindwa kufika kwenye eneo la kuuzia chai. Na tukumbuke hapa chai haiuzwi kama mazao mengine. Ukichuma kutoka kwenye shamba kuna vibanda vya kukusanyia, ndio ununuzi unapofanyikia. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na mazao mengine. Kwa hiyo kama mnunuzi atashindwa kufika pale kwenye eneo la kibanda cha kukusanyia, manake hiyo chai haitanunuliwa au itahesabika kama ni hasara kwa mkulima. Ukichukua hiyo kilo 91 za Njombe nazochukulia ni kilo nyingi sana kwa mkulima. Na hii ni hasara ambayo imeenda kwenye kiwanda kwa sababu tayari ilikuwa imenunuliwa, lakini acha zile sasa ambazo ziko kule mashambani zinamwagwa tu na nyingine hazichumwi, chai inaacha tu inakuwa kama miti ya kawaida kwa sababu wanashinda mahali pa kuuza kutokana na Barabara kuto kupitika hasa wakati wa masika. Kwa upande wa Mufindi kuna kilo 70,000 au tani 70 ambazo zilishindwa kufika sokoni, wamezinunua na zilishindwa kufika sokoni, na ukiziangalia na zenyewe zilikuwa ni wakati wa masika. Kwa hiyo wito ni kwamba serikali na wadau mbalimbali tuone namna ambavyo tunaweza kuwasaidia wakulima kufanya matengenezo ya barabara. Sio lazima kwenye kiwango cha lami, inaweza kaa hata kwenye kiwango cha changalawe, ambapo kuweza kusaidia vyombo vya usafiri, matrekta na malori yaweze kufika na kuchukua chai kwa wakulima, lakini pia ifike kwa wakati kwa msindikaji, kwa sababu ikitokea shida yoyote isipofika kwa msindikaji kwa wakati, pia huwa inahesabika kama imeharibika, na hiyo ni hasara ambayo inaenda kwa msindikaji, na kama haijachukuliwa ni hasara ambayo inaenda kwa mkulima.
Wakulima wa chai wa Rungwe, changamoto kubwa tulionayo kule Rungwe ni bei ya majani mabichi ya chai. Bei ya mwisho tulivyoongezwa ilikuwa ni miaka 4 iliyopita. Tuna miaka 4 maana yake bila kuongezwa bei ya majani mabichi ya chai. Lakini wakati gharama zinapanda kila leo. Kwa hiyo ndio maana Rungwe hata hamasa kubwa ya kupanua mashamba haijawa, hata ufidiaji wa mapengo haujawa, kwa sababu ya bei kuganda kwa muda wa miaka 4 bila ya nyongeza, lakini wakati gharama za uzalishaji zinaongezeka siku hadi siku. Na ndio maana ilikuwa kipindi unapohamasisha wakulima kufungua mashamba mapya, anakwambia ardhi ya kufungua mashamba mapya sina. Lakini ilivyojitokeza zao la parachichi, wakulima wamechangamkia fursa hiyo ya kufungua mashamba ya maparachichi. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeonekana bei ya maparachichi ililipuka ikawa ni nzuri. Hivyo kumbe tukagundua kwamba hamasa kubwa kwa mkulima ni bei. Bei ikiwa nzuri, kwa hiyo mkulima anahamasika kwanza, wala huchoki hata kumhamasisha kwamba hebu fanya hiki kwenye mashamba ya chai, yeye mwenyewe atajituma